Na katika mawaidha yangu ama katika ukumbusho wangu kila siku mimi nazungumza, jameni, ni watu wangapi ambao wako na Qur'ani nyumbani? Ni watu wangapi wako na Qur'ani nyumbani? Je, Qur'ani ambayo uko nayo nyumbani ni sawasawa na nini? Sijui kama ipo hapa ile alama. Nitakuulizeni, ni sawasawa na ile kile kitu kiko pale? Qur'ani tuko nazo majumbani ni sawasawa na kile kisanamu? Faida yake ni nini sasa? Qur'ani ambayo tuko nayo nyumbani, faida yake ni kuisoma. Sasa mimi nakuulizeni nyinyi wote, na mimi pia najiuliza, ni binadamu gani aliyekuwa mbaya hapa hapendi huyu mtu apate kheri? Na mtaja binadamu, uende utasema kwamba eti labda ni huyu, ni yule, ni huyu. Lakini huyo binadamu ukimsikia utamshangaa sana. Haujamuona mia kwa mia hivi, lakini yupo. Tazama katika ili juzu, wanasemaga juzu la amma, juzu la huku chini sana, ni juzu ambalo limezungumzia tauhidi. Tauhidi ni nini? Kumweka Mwenyezi Mungu, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Busura bule budogo budogo sana. Na ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu, dokta, nafikiri utanikumbusha. Prof. Bule busura budogo budogo, nafikiri ndio mwenyewe ulitujenga sana na kuweza kutufanya mtu uweze kumjua Mwenyezi Mungu. Uongo kweli? Prof. Sawa wala la? Basi. Ustazi wangu hapa ameitika, amesema ndio, bule busura budogo budogo. Wenyewe moyo wa kina mama mlikuwa kama mnatudanganya, na wakina baba pia walikuwa wanatucheza. Mkienda kusali mnaikaaje? Allahu Akbar. Tangia mwanzo Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Ukienda sijida Allahu Akbar. Ni mijusi, ni firimbi nini? Bule usura budogo budogo bule. Sasa nakuletea nakupa huyu mtu ni nani? Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbi nas, maliki nas, ilahi nas, min sharri waswasi al-khannas. Lakini haya maneno, je, mnayasikia maana yake? Mnayafahamu maana yake? Maana sisi wanaume siku hizi tulishashindwa. Naona wanawake huku mara kwa mara tunaelekea kwa wanawake. Ndio walikuwa wanasema ile hadithi ya Mtume, astaghfirullah astaghfirullah. Mtume aliingia motoni akakutana wanawake ni wengi, lakini naona kama hivi leo sasa wanamume sijui kama tutapona namna gani, sijui. Lakini insha Allah taala tuombeane dua na mtuombee dua wanamume ama waume zenu waweze kuokoka na moto wa jahannam. Kina mama amwitikia hata amina basi kwa uchoyo na roho mbaya. Tuombeeni dua tuepukane na moto wa jahannam. Kwa hiyo hii sura inasema hivi: Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, Mungu wa watu, aliyeumba watu, mfalme wa watu. Lakini sasa pamoja na hivyo akasema hivi: Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi alkhannas. Sitaki kutafsiri hapo. Alladhi yuwaswisu, ule mwenye anakuja kuleta uchafuzi katika roho ya binadamu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas, mwenye anakuja kuleta matatizo kwa huyu binadamu ili asipate mazuri. Nini nani sasa hapo? Kina mama nini nani? Nini nani? Hapana, katika hii sura ni nani ametajwa? Ni nani? Hapa wasiwasi. Kina mama naisoma tena. Qul a'udhu birabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharril waswasil khannasi, alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi. Malizieni. Nani huyo? Minal jinnati. Sasa minal jinnati au hao watu hao minal jinnati.
wannas, au watu wawili. Kuna tafsiri inasema kwamba imekuja kuwapambua hawa watu wawili, hawa majini ni watu gani? Sasa huyu binadamu ambaye mwenye kupenda mara kwa mara kuja kumtoa hapa, kuja kumtoa huyu mwingine yuko hapa, anaweza kuwa katika hili kundi minal jinnati, labda ni jini haonekani, au anaweza kuwa ni nani? Ni binadamu, akaja kukutoa weye usije kuingia katika kheri. Ndio tunachukua kwamba ningesema sisi wote hivi sasa shuka yetu ama nguo yetu ama blanketi yetu, tunazungumzia maneno yangu, wa atasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni, fungamaneni, muwe kitu kimoja, muwe pamoja, msimame pamoja, yani kila kitu nyinyi wote kwa pamoja, na wala msifarikiane, na wala msifarikiane. Sasa hii sababu ya kuja hapa, mtu ndo anapata raha ya kuweza kujua hii aya ina uzito gani. Tazama sasa kheri ambayo iliyoko. Nimesema kwamba jambo lidogo sana mtu unapata thawabu ambazo usizozitegemea, lakini kutokana na huyu jini, na anaweza kuwa hata ni jini tena binadamu huyo huyo anavyofunga hapa, minal jinnati wan nas, anakuja kuziwia wewe. Anasema nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mwenyezi Mungu akuhifadhi Prof. Allah akuweke sadidi kalamaka ila yaumi saa, kwa sababu kuna kitu ambacho ulikachokifanya na hao watumishi wako hao, wanasema watumishi wa Mungu. Mwenyezi Mungu akuwekeni, Allah akujalieni khair. Mmeshajua madhumuni, labda mjajua madhumuni, lakini kwa kile kitu ambacho kinaitwa siwezi kutaja hapa. Nafa'akumullahu fi hayatikum wa ba'da mamatikum wa fi akhiratikum. Nimesema Kiarabu ni dua pia. Mwenyezi Mungu anufaishe kwalo bado wakiwa wako duniani na baada ya kufa na siku ya Kiyama. Ona hichi kitendo ndugu yangu Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwambia hivi, hatohudhuria mtu kutoka kwake akenda kwenda kumzika mtu, na amsalie na amshindikize. Huyu mtu thawabu zenye anazozipata ni ambazo leo unaona kwamba ukitaka kuweza kuzichanga utaona kwamba ni upupu, ni pesa nyingi sana. Wazee, naona kwamba nimefikia au bado sijafikia huko, hawataka hata kuniashiria. Kwa hiyo unakutana kwamba hizi thawabu tatu hizi, mtu unatoka huko na nia, mimi nakwenda kilioni, nakwenda kilioni, nia yako safi, nakwenda kilioni. Unapiga tambwe ngapi? Miguu, mafuta, jasho, hali, uzito, unatoka unakwenda kilioni. Leo watu wenye kwenda leo Maka na Madina, mnaona kwamba vile ni nani hii nini mnaitaga sijui nini ni sijui mnaita mkifaransa mnaitaga aje? Picnic kwa kule nyumbani Kiswahili cha zamani, ambiance. Lakini mtu akisha kukwambia hivi na kuonesha hivi, ule ndio mlima wa Uhudi, ule unaona pale, ule ndio mlima wa Uhudi. Sasa ule mlima uchukuliwe, ufungue fungue, wa ufungue fungue uwe kama vile mfano wa udongo. Unaweza kuhesabia ule udongo? Lakini tazama sasa, wewe umeambiwa hivi, utapata thawabu wewe ambaye umetoka, umekwenda kilioni, umemsalia na umekwenda kumzika. Unapata thawabu sawasawa na ile milima ya Uhudi. Ule mlima mmoja mkuupanda ule ulimtoa jasho Mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ulimtoa jasho.
Lakini wewe leo ukienda tena unakwenda na viatu vyako vya talo dame, na wewe ukienda unakwenda na suplex nzuri. Ongo kweli, unapanda tu unasikia raha. Lakini ule mlima ulikuwa ni kazi. Na ndio maana nasema kwamba ilikuwa mtu zamani kwa kule kwetu, kwa wale ambao walizaliwa, nikisema kule Mumonga, kule kwetu kule milimani kule asili asili, bibi au mama akikwambia hivi, wewe nenda kalete maji kule kule Mkirundi, kile Kirundi cha Kiswahili, kumonga, ni kumonga, ni kumonga she. Umonga. Aha, unasikia wewe kalete maji kule, alafu unakwenda na kile kinani hiki kinani hiki kinaitwa nini? Kile kimtungi kile unapanda nacho, bibi anakwambia kalete maji kule. La, unamuona kwamba huyu mama yangu, bibi yangu, mjomba wangu ni mtu mbaya sana. Ongo kweli? Tena unakwenda hauna viatu, unapanda kamlima hivi, unakwenda namna hii na uko nako hapa mkichwa akaanguki chini. Sasa ule mlima wa Uhud wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni mrefu sana. Leo mtu ukimwambia kwamba twende kilioni, anasemaje? Ah, Yesu amekufa. Ah, hizi thawabu sana zikataa, si zimemjia nyumbani. Thawabu zinakufuata nyumbani, lakini Muislamu unazikataa. Thawabu zinajibembeleza kwako, wewe unazirusha. Tuwe kidogo wenye wivu kwa ajili ya thawabu. Lakini sasa mtu amekufa, unakataa kwenda kumzika. Huu si ujinga tuko nao ndugu zangu? Ndiyo hii hali ambayo tuko nayo leo. Mtu anakwambia hivi, twende kule tukasikie nini? Ukamjibie, bimaana ukamuitike Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mtu anakataa. Ninaamini bila shaka, kina mama, bila kujiokoa sisi wenyewe tutatupwa ndani ya moto. Pako sura moja inasemaga kule katika hizi sura za mwisho mwisho hizi zinasema hivi, narun hamia. Kina mama, ni sura gani hiyo? Narun hamia ni sura gani? Kina mama, ni sura gani? Narun hamia. Alqari'a ni alqari'atu. Kina mama, ni alqari'atu. Narun hamia. Sheikh, ni ukweli hiyo? Oh, ndio mahufadhi wa Qur'an. Ni ukweli? Wakina mama wako na nihakikishieni ni suratu Alqari'atu. Alqari'atu. Tusomeni kidogo. Alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashil mabthuth wa takunu aljibalu kal'ihnil manfush. Soma kal'ihnil manfush. Huyu bwana alikuwa mtu mbaya sana, huyu Salum Isa huyu mtu mbaya sana. Ulikuwa ukifika hapo soma watakunu aljibalu kal'ihnil, isome tusikie. Haipandi. Watakunu aljibalu kal ihini. Ongo kweli? Kal ihini ama kal ihini? Ni ajesha. Mnasikia? Ngoja tusomee kidogo. Mimi nataka tunisikie kwanza kidogo. Haya, tusikilize. Nisomee tu hiyo aya tu basi, Sheikh. Bismillah.
Mambo ya miaka ya 70 ndio naleta hapa bwana.
Nisomee kidogo basi, kidogo tusikie. Hiyo sura tu bwana, tusomee kidogo mpe raha bwana.
Wewe ukisema ihi ihi ihi, umeshaipatia hapo kasra kosa. Kwa hiyo hii hau iko na ni sukuni sakin, lazima unepe.
Ni nepi?
Unanepa. Sasa kama hukufundishwa na wazee wa Kimisri na wewe ulipita kule, ndio unafaa kabisa. Ulionana kina Mzee Abdul Basit au sio? Na Minshawi na wanani wote walikuwa bado wajafa bwana. Minshawi alikuwa shakufa zamani, lakini Sheikh Abdul Basit amekufa 88.
Tupe basi ya inshallah basi ni
Sasa ni al-ihi al-ihi al-ihi, si sukuni.
tupe basi uko tusikie kidogo basi huko juu tuteremshe kidogo inshallah.
Anatunyima raha, mnaona sasa. Sheikh, tusomee kidogo Sheikh, bismillah.
Tafadhali, tafadhali, malizia, malizia, uko naenda vizuri na kuwakumbusha yale waliyasoma.
Kweli biihtirami ka Sheikh. Na kutolea kofia Sheikh, tusomee hiyo sura Al-Qari'at kidogo. Watu wanaosikia hata sauti yako kidogo. Bismillah. Sichukue viboko, tusomee. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Jazakallahu khair. Ma ihtirami ka Sheikh. A'udhu billahi. Bismillah. Naam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة، ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي، نار حامية.
Hapa ingekuwa dombolo hapa mngekuja kumzawadia, mngezimwagia pesa, lakini kwa vile sio yeye, kama ndo charama, kama ndo nani ule kule nyumbani kule ni maibobo, kama ni maibobo, hata kusema basi Allahu Akbar, amumdhukuru Allah. Takbir, takbir, takbir. Barakallahu fik. Allah kubariki. Ni ajabu sana kuweza kuona mzee bado anasoma na washinda wa vijana. Hii si ajabu hii. Sasa kina mama na wewe na nyinyi kina baba tujaribu kuweza kurudia huku nyuma. Hapa nikimleta mwanafunzi wa Mwalimu Yahya, Mwalimu Yahya akifufuka anaweza kuja kutupiga fimbo hapa. Au Mwalimu Daudi Tamizi. Walimu wa zamani walikuwa kusoma Qur'an mwenyewe unasikia kama hii ambayo tumekaa isikia hapa ladha. Sasa hii sura nimependa sana kuweza kuniambia kwamba narun hamia. Tusiingie katika huyo moto kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo mtu kama wewe ukivipuuza vinaweza kusababishia wewe ukapenda ukapata moto wa Jahannam. Tupende kheri ndugu zanguni, tupende kheri sana, japo ikiwa wapi itafute hiyo kheri. Iko siku na saa hiyo kheri utaililia, hautoipata. Na ndio maana nimesema kwamba Mwenyezi Mungu awajaze kheri waanzilishi wa hilo jopo hilo. Halitajwi, maanake siku hizi ukilitaja mtu anaokopa. Kwa siku moja tunapata taarifa ngapi? Watu watano, watu sita, watu watatu, watu wanne, tena watu wako. Sasa hakuna ambacho kitakacho kunufaisha ndugu yangu kama mtu we kukimbilia hali kama vile hizi. Ni hali nzuri sana, tuzipende ndugu zanguni. Na hizi mtu hauwezi kuzipenda na hauwezi kuwa miongoni mwa hawa watu ila hadi wewe uweze kujikubalisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, mimi nimekubali, nimeingia ndani ya Qur'ani uliyomteremshia nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupendeni kwa tunaisoma Qur'ani sana. Ndio maana Muislamu anapozungumza, nitakuletea maneno gani kinyume na Qur'ani zaidi? Mazungumzo yote ni Qur'ani tu. Nikenda biashara Qur'ani, nikija mwa hayo mambo mwenyewe ya dunia ni Qur'ani, nikenda fasi gani ni Qur'ani, nikenda wapi ni Qur'ani, kila kitu ni Qur'ani. Fasi penyewe pakuwa Qur'ani, lakini Qur'ani tu itakuja automatically itaingia. Kwa hiyo tupendeni mambo ya kheri ndugu zanguni. Halafu sasa na la mwisho, Ikiwa kwamba unaipenda Qur'ani, kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza katika mambo matano. Umri wako wewe ulipeleka namna gani umri wako? Umri wako. Kuna kitu ambacho leo kuna watu ambao badala ya kuja sehemu kama vile hizi, katika madarasa kama vile haya, lakini utamwona anasema kwamba eti anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakwenda wapi? Tunasema kule nyumbani Kiswahili cha zamani, Dr. Nas, kule barabara ya 7, palikuwa barabara ya 9 namba 40, palikuwa panaitwaje? Namba 32. Buyenzi, Jumuiya, palikuwa vitu gani pale usiku usiku? Zamani. Unakumbuka Dr. Sheikh Salim vipi? Sheikh Salmoni. Walikuwa wanafanya nini? Mnakumbuka wanakataa kutaja ziara. Na ziara nini? Sasa naona daktari anacheka sasa. Sasa unakutana kwamba ametoa. Sasa unakutana kwamba kule kuziara mtu unakwenda, lakini fasi kama vile hizi sasa ndio zenyewe zinaweza kupelekea kwamba wewe uonekane kweli kwamba wewe umemfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunakutana kwamba mtu unaacha, unakataa kuja sehemu kama vile hii. Lakini hapa ungeandikwa kama Bolilo leo tungekutana naye hapa, ule mpiga muziki mzuri nani, Chala Mwana, tungekuja wengi sana mapema. Kesho yupo La. Haya, lakini bismillah, nategemea kwamba nyinyi ni watu wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nyinyi ni watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nyinyi ni watu bora biidhnillahi taala. Furahieni kwamba mmefutiwa madhambi mengi sana ambayo ilikuwa sio rahisi kuweza kufutiwa. Na huenda wiki iliyopita ulifanya madhambi mengi sana. Wiki iliyopita tulifanya madhambi mengi, lakini leo alhamdulillah tuko hapa leo. Kwa hiyo yale madhambi yote insha Allah taala yatakuwa yamefutika, kwa sababu umekwenda umemwitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe kitu kimoja ndugu zanguni, tupendane. Ilikuwa sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akiikaa mpaka jioni anajihesabia kwanza, je, nilifanya kitu gani mimi? Je, sisi kati yetu huwa tunajihesabia katika hii hali? Tunajichunguza katika haya mambo? Jibu linakataa. Insha Allahu Taala, kwa haya ambayo nimekaa yazungumza, nisikutoweni kiu au sikupenda kuweza kuchosha masikio yenu. Tunaposikia jambo la kheri, tuwe tukenda haraka sana na kuweza kulipokea. Tulisikia siku ngapi zimepita huko nyuma, tulikuwa sehemu ambapo tuliungua sana, tuliungua. Lakini nikawa tena nimefurahia kusikia kwamba watu walibishana, kila watu wakiomba na wengine wanaomba na wengine hivi na hivi, mambo ya kheri. Tumechelewa sana ndugu zanguni, tumechelewa sana. Narudia tena katika ile ile aya, mlikuwa ni umma bora nyinyi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu mnaamrishanaga mazuri na kukatazana mabaya. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wenye kuweza kupenda kuambizana mazuri. Na mtu kama akikujibia mabaya wakati umemwambia mazuri, sema hivi astaghfirullah, astaghfirullah, usichukie. Ukimwambia mtu kitu kizuri chochote kile akikujibia tu vibaya, sema astaghfirullah, astaghfirullah. Hii astaghfirullah inaweza kuwa na maana tatu, lakini maana ya moja sitaki uipende wala msiichukui ikawa ni dua kwa ule mwenye alikwambia vibaya ukachukia. Hapana, sema astaghfirullah, Mwenyezi Mungu amsamehe na akusamehe na wewe. Isiwi ni dua kwamba lo, badala ya kusema lo unaileta katika mtindo mwingine wa kufichika eti astaghfirullah, sio vizuri. Mwambie astaghfirullah, Mwenyezi Mungu nisamehe na umsamehe yeye kwa haya ambayo labda tumeambizana ama nimemwambia na yeye ameyachukua vingine. Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu sisi wote wawili. Malaika wakiitikia hapo inshallah taala, wakati mwingine akisikia anaweza kuyapata.